Bwana Costa, taarifa ya dabi ikoje? Dabi inaendeleaje huko?
Taarifa ambazo zimetufikia hapa studioni ama mjengoni punde muda si mrefu ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo, na inaelezwa kikao ambacho kimefanyika jana usiku mara baada ya mchezo kuhitimishwa kati ya Simba na Kagera Sugar na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Mukwala na hivyo kumfanya sasa kuwa na goli takribani 13 katika mbio za ufungaji bora. Taarifa za kweli kabisa za ndani zinaeleza kwamba Simba wapo tayari kwa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo yale maelezo kwamba Simba wachezi ama wanacheza tuyaachane nayo, badala yake tujue kwamba Simba wapo tayari kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Lakini kama tulivyoripoti hapo juzi kwenye YouTube hapo channel, watu wataona posti ya nyuma kidogo, kulikuwa na mvutano kati ya Mo Dewji, baadhi ya wajumbe na wanachama wengine wa klabu ya Simba, ambapo wengi walikuwa wanasema mchezo huo usichezwe, yani Simba wasiingize timu, wawe tayari kukatwa alama 18, lakini nusu yake wakasema hapana, haiwezekani kwa sababu kilichobaki sasa hivi yani mbio za ufungaji bora ama mbio za kuwa bingwa kwa msimu huu zote zipo mikononi mwa Simba. Kwa hiyo kuna mchezo mmoja tu ambao ni hatima ya Simba na Yanga, nani anaenda kuwa bingwa msimu huu. Kwa hiyo ikafika hatua sasa kwenye swala la bonus, Mo Dewji ikaonekana kama amekasirika kidogo, akaondoka. Na hivi tunavyozungumza Mo Dewji amerudi kule Dubai, na huyo mjumbe ambaye tumeshindwa kumtaja kwa itifaki tu kwamba yeye ameamua kujiuzuru ama kung'atuka pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini chanzo chetu jinsi ambavyo kimeeleza kwamba Simba ni kama vile wanawazuga Yanga, ile kwamba tutatoa taarifa, tutoi taarifa, lakini ni kweli kwamba Simba kwa 100% wamekubaliana kuleta timu siku hiyo tarehe 25 kwa Mkapa Dar es Salaam ili kuweza kupigana na Young Africans. Lakini sasa za ndani kabisa kidogo zimeibua mtafaruku mkubwa, ni kwamba kuhusiana na juzi jana kuumia kwa Chamou Karaboue ambaye alionekana ameumia dakika kadhaa zile za mchezo, lakini baadaye akawa anatoka kama anachechemea. Kwa hiyo kuelekea dabi ya Kariakoo, mmoja akasema huenda akakosekana, lakini mwingine akasema hapana, ile ilikuwa ni zuga tu, na ndio maana Simba wanatumia njia nyingi sana ili kuweza kufanya kama mchezo hautaki kama wanataka. Yaani sawa sawa na vile ambavyo mtu anaweza akawa na mahusiano na mwanamke fulani ambaye mwisho wa siku anamtaka amtaki, anataka kwenda naye anataka kwenda naye, lakini kama kiashiria kinaashiria kwamba kwa asilimia kubwa ushatangaza kwamba yule ni girlfriend wangu. Kwa hiyo Simba na Yanga dabi ipo Juni 25, na ukiangalia kikao kilichozungumzwa kwa ndani kabisa kinaeleza kwamba Mo Dewji amewaambia wachezaji wa Simba kama watashinda, umeona, yeye ataamua afanye nini, lakini hajatangaza bonus yoyote. Na sasa unafikiria kwamba mchezo mkubwa kama huu, kwa upande wa Yanga GSM tayari ameshawatangazia bonus kubwa sana wachezaji wa Yanga kama watapata matokeo, lakini kwa upande wa Simba kidogo bado imekuwa ni vigumu kutangaza bonus. Nadhani leo hebu tufuatilie tuone, pengine hapo baadaye mpaka kuelekea kesho tutajua kwamba ametangaza bonus kwa kiasi gani, kwa sababu ni mchezo wa hatima kati ya Simba au Yanga, yupi ambaye anaweza kupata matokeo. Lakini tutoke huko kwa sababu tayari tumeshawaambia kwamba Simba anaenda kucheza huu mchezo na Young Africans kama ataingia akiamini kwamba Simba achezi atoleta timu siku hiyo, yatamkuta ya kumkuta. Sasa tuzungumze kwa msimu huu, yupi mpaka sasa ni MVP wa mchezo wetu ama wa ligi yetu kwa ujumla wake, kwa sababu timu zote zimeshamaliza michezo yao, maana yake mechi 30 zimebaki timu moja tu ama timu mbili, Simba na Yanga peke yake. Kwa mtiririko wake, mimi nikiangalia klabu ya Simba safari hii ina sifa zote za kuondoka na tuzo nyingi kwelikweli kuliko vilabu vingine, yani ukimaanisha klabu ya Yanga pamoja na Azam FC, bila kusahau Namungo, Singida Black Stars na wengine wengi huko. Kwa nini? Kwa sababu Simba mpaka sasa ndio ina mchezaji bora Jean Charles Ahoua, ambaye yeye ukizungumzia magoli aliyofunga ni magoli 16 kwa msimu huu. Kwa hiyo kuelekea dabi ya Kariakoo, wengi wanawaza kwamba yupi ambaye Hataweza kufunga hat-trick. Na ikumbukwe hat-trick aliyefunga peke yake, aliyefanikiwa kufunga kwenye dabi ya Kariakoo ni Abdalla King Kibadeni Mputa. Na juzi kati kuna posti za chini hapo tulizungumza naye sisi Costa TV, akasema kwamba yeye mpaka sasa haoni mchezaji ambaye ataweza kuvunja rekodi yake kuweza kufunga hat-trick katika dabi ya Kariakoo. Labda huyo mchezaji aende kwa King Kibadeni alafu aombe baraka, yani amswalie, ampe dua, ampe baraka ndio aweze kupata ushindi huo wa kufunga goli tatu, lakini vinginevyo wengi wataishia goli mbili tu, kama wachezaji kadhaa ambao Simba wamecheza pale ikiwepo kina Emmanuel Okwi walisha kufunga magoli mawili, lakini linapokuja swala goli tatu ni la peke yake King Kibadeni Mputa ambaye amefanya vizuri kwa miaka hiyo mpaka sasa rekodi yake haijavunjwa. Lakini MVP kwa sasa mimi naweza kusema siwezi kabisa kumwacha hapa najua kuna watu watalalamika, ila mimi bado namtazama sijui niseme, najua kuna watu watanuna hapo wewe bwana vipi, lakini ukweli ni kwamba kwangu MVP ni Feisal Salum Feitoto. Huyu ndio ambaye anastahili kabisa kuwa MVP kwa mchezo, kwa msimu mzima huu, kwa makubwa ambayo ameyafanya mchezaji huyu Feisal pale Azam FC anastahili kuwa mchezaji bora kwa msimu mzima. Heshima hiyo anapatiwa kwa hivi sasa, lakini pia zipo taarifa ambazo tumezianika kwamba mchezaji huyu ameshamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi tunavyozungumza, mwanzoni taarifa zilikuwa zinasema kwamba ametua pale Jangwani Young Africans, lakini habari zinaeleza kwamba MVP wa msimu huu ni Feisal Feisal. Amefanya makubwa sana, ndio kiungo bora ambaye amefanya vitu vingi sana. Lakini tukiangalia pia mfungaji bora ni Jean Charles Ahoua ambaye yeye bado atakuwa mfungaji bora kwa sababu ukiangalia magoli ambayo mpaka sasa amefunga na magoli ambayo ameshiriki kuyatengeneza assist, basi bado ningeona kwamba Jean Charles Ahoua ni mfungaji bora no doubt. Lakini ukija kwa golikipa bora nadhani sasa hivi watu wameanza kuingia katika maneno yangu niliyozungumza mwanzoni kwamba Pin-Pin Camara ni mara 100 ya yule golikipa wa Young Africans Djigui Diarra. Amezidiwa vitu vingi sana, amezidiwa footwork, lakini pia amezidiwa kimo 8, lakini pia mbali na hilo amezidiwa zile saves ambazo zinafanywa na golikipa, lakini mbali na hilo pia amezidiwa clean sheet. Clean sheet hivi tunavyozungumza, Pin-Pin Camara ameshafikisha Pin-Pin clean sheet 19. 19 hizi nadhani katika ligi yetu nikiweka rekodi sawa watanisaidia wengine kama watakumbuka zaidi, lakini ndiye golikipa ambaye amedaka clean sheet nyingi, yani katika michezo hii ya ligi zetu hizi hapa nyumbani. Pin-Pin Camara anaingia rekodi ambayo aliwahi kuifanya Aishi Manula. Aishi Manula alifikisha clean sheet 19 na sasa Pin-Pin Camara pia amefikisha clean sheet 19. Nini maana yake? Maana yake sasa ubora wa Aishi Manula kweli mbadala wake umepatikana pale Simba, na no doubt kwamba huyu ndio golikipa bora kwa msimu huu, na kama atafanikiwa kutofungwa kwenye dabi ya Kariakoo, maana yake ndio atakuwa golikipa wa rekodi kubwa ambaye hajawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania kufikisha clean sheet 20 ambazo hazijawahi kufikiwa na golikipa yeyote. Kama kuna mtu anakumbuka kuna golikipa kafikisha clean sheet 20, aje atoke hadharani. Maana yake nimezungumza clean sheet 19 ambazo amezifanya Pin-Pin Camara. Sasa ameweka bato na golikipa wa zamani ama wa sasa pia, lakini apati namba wa Simba Aishi Manula. Lakini ukiangalia beki bora kwangu bado ninamtazama kwa mbali kidogo Baka anaweza akaingia kwenye mfumo wa kuwa beki bora kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa na ulinzi mzuri sana, amekuwa mchezaji ambaye anatumia akili zaidi, ila kuna wakati ingawa amekuwa akitumia ukamanda zaidi, nguvu zimekuwa zikitumika, lakini no doubt kwamba huyo ndio beki bora. Kwa hiyo tukizungumzia safari hii kocha bora wa msimu manake ni Fadlu. Kwa hiyo Simba itakuwa na vikombe vingi ama vituzo vingi kwa msimu huu kuliko klabu yoyote. Sasa kama ina vituzo vyote hivi, golikipa bora, mfungaji bora, sijui kocha bora, na ndani hapo kuna vitu vingi sana vitajitokeza. Kwa nini Simba isichukue ubingwa Kwa msimu huu. Na niseme tu nilijaribu kuiangalia Yanga ilivyocheza juzi jana hapo na Dodoma Jiji kule maeneo ya Zanzibar Amani, pamoja na kushinda ushindi wa goli 5, wamecheza vizuri sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kupinga ubora wa Young Africans. Lakini linapokuja swala la dabi, kila mtu mdomo wake inabidi aufunge zipu kwamba dabi inaamuliwa yenyewe pale kwa Mkapa Dar es Salaam siku hiyo. Lakini kinachofanyika sasa hivi Simba ni kama wanazuga tu kwamba tunacheza hatuchezi, lakini mwisho wa siku tarehe 25 mimi nikiangalia hakuna mtu yeyote wa Simba aliye serious anaweza akakataa kwamba Simba inataka ubingwa msimu huu. Sasa utaupataje ubingwa alafu utaki kuingiza timu siku hiyo wakati bodi ya ligi imeshatangaza tarehe mpya ya mchezo? Kwa hiyo nadhani ni wazi kwamba Simba waingize timu yao kama vile ambavyo taarifa zimetufikia, Simba wapo tayari. Na kubwa zaidi ni kueleze tu ndugu mtangazaji Bwana Emmanuel ni kwamba yupo mchezaji kipenzi cha mashabiki ambaye anacheza kule Singida Black Stars. Huyu Jonathan Sowah. Jonathan Sowah wengi walikuwa wanawaza kwamba huenda akatimkia pale Young Africans, lakini taarifa ambazo zimetufikia pia Simba nao wametia mguu kutaka saini yake mchezaji huyo. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi ana goli 12. Kumbuka huyo amekuja nusu dirisha, yani ameingia kwenye ufito tu kule. Lakini tunavyozungumza amepachika wavuni bao 12. Ukiangalia kina Mzize hapo Clement wana goli 13, kina nani hao wana goli 13, kina Prince Dube, lakini peke yake Jean Sowah ndio amekuwa ngariba bora kwa msimu huu. Maana yake amejua kutairi watu wengi kwelikweli, hivi tunavyozungumza ndio kidume. Kwa hiyo tuseme tu Simba iko tayari. Haya maneno kwamba Simba haitocheza ni baadhi tu ya watu ambao wanafanya mpira uonekane mgumu sana, lakini sio hivyo. Ila nimevutiwa pia na jana Clatous Chota Chama, quality yake ambayo imeonyesha kule visiwani Zanzibar. Nadhani Simba kama wangekuwa vizuri wananisikiliza,